Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imani. Kwa hiyo ni kitu muhimu imani zetu kuwa juu ili iweze kutusaidia tusiweze kupeperushwa na upepo wa duniani hapa. Imani itatusaidia sisi hata kama tutaambiwa huku kuna hiki, huku kuna hiki, bado imani yetu itabaki kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usiogope unapokutana na changamoto fulani katika maisha. Usiogope, kwa sababu kama una imani, maana yake inawezekana kawa ni kama kamtihani ambapo Mungu anataka akupime. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipita hapo, maana yake unaenda kiwango kingine. Kama ilivyo kwa mwanafunzi darasani, ili aende kiwango kingine cha level ni lazima apimwe kwenye mtihani. Huyu mwanafunzi yuko vizuri, anaweza akaenda level fulani. Ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Imani, kuwa na imani kwa Mungu itatusaidia sana. Jambo la tatu, kujiweka tayari na ujio wa Yesu Kristo. Kujiweka tayari na ujio wa Yesu Kristo. Kama mambo yameanza kuonekana, kama vitu vimeanza kudhihirika, vinaonekana, maana yake ni kwamba ni kujiweka tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati, kila majira, kila saa, kuwa mtu wa kujitathmini maisha yako. Mungu atusaidie sana. Niwe mtu wa kujiangalia, kujikagua. Mfano ni vile ninavyojiangalia kwenye kioo changu, ninapojitazama, basi hata katika mambo ya Mungu niwe mtu wa kujitazama, niwe mtu wa kujikagua. Maana yake wakati wowote na saa yoyote. Bwana asifiwe sana. Yesu tulijifunza Jumapili iliyopita, tukajifunza kwamba Yesu mwenyewe wakati wanafunzi wamemuuliza kwa habari ya kurudi, aliwajibu akasema hakuna aijuaye siku wala saa, hata malaika hawajui. Bwana asifiwe sana. Manake hata kama malaika hawajui, hata yeye hajui, manake ni wakati wowote wewe usiodhani yeye anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mihangaiko na shughuli za dunia hii, tufike mahali tusijisahau kwenye swala la kujitathmini kwa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Jichunguze, jiangalie kila wakati, kila saa. Niko sawa hapa? Hapa naenda vizuri? Wapi nimekosea? Ni kufanya matengenezo kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa haina maana sisi kuja katika ibada kila siku, kila Jumapili, kila Jumanne, lakini tukabaki kuwa vile vile siku zote. Itakuwa ni hasara kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja mahali hapa tunakuja kwa faida. Ni kwamba tunajifunza kwa faida. Tunajifunza kwa habari ya kuja kwa Yesu, lakini kwa habari ya kuja kwa Yesu, Yesu akija, mimi nitaondoka au nitabaki? Bwana asifiwe sana.
Na kama nitabaki nitakuwa salama? Nini nifanye? Kujitathmini, kuwa tayari muda wote. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, lakini pale inapotokea ndo unajua kwamba hiki kitu kilikuwa nafanya. Bwana asifiwe sana. Kuna clip moja watu waliitembeza kipindi cha katikati, inaonyesha watu wananyakuliwa. Bwana asifiwe. Watu wananyakuliwa, wengine wanaachwa. Clip moja ikaonyesha mchungaji alikuwa akihubiri, ghafla akabadilishwa mwili wake, kawa kiumbe kingine, anaenda juu. Washirika huko walikuwa naabudu, wengine wanashandalize, wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi, wengine wanachukuliwa, wengine anageuka hivi, anaona mwenzake hayupo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio nadharia, lakini pale kinapotokea ndipo unajua kwamba kumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Na kitu ambacho kinatupelekea nyakati za leo tuone ni nyakati za kawaida ni kwamba tumechukulia wokovu ni kawaida. Tumechukulia kawaida ni kama dini sasa, kama dini zingine. Hatujauvali ule wokovu, hatujaupa thamani wokovu. Bwana asifiwe sana. Sasa tungekuwa tumeupa thamani wokovu kila siku, mimi kila wakati, kila dakika naenda kwa Mungu, ningekuwa ni mtu wa kujitathmini. Bwana asifiwe sana. Lakini unakuta leo nimefanya kosa, inaweza ikapita miezi na miezi sijatengeneza. Ni kwa sababu gani? Nimechukulia neema ya Mungu ni kitu cha kawaida, nimestahili mimi. Na kama nimestahili, maana yake sasa nachukulia ile neema ni kitu cha kawaida. Lakini kumbuka, neema uliopewa kuna wakati ikitoka unakuwa ni mtu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Maanake kama nilikuwa ni mtu wa kupenda ibada, nikawa nalegalega kuja ibadani, nikawa nalegalega kidogo, ile neema ya Mungu inanisaidia kwa wakati ule, lakini ikifika mahali ile neema ikikauka kwangu, maanake anabaki ni mtu mkavu, ni mtu wa kawaida, ni mtu naweza nikafananishwa na mtu mwingine yoyote wa dunia. Mungu atusaidie sana. Naeleza kwa habari ya nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Tukiwa ni watu wa kujitathmini kila wakati, kila saa, wa kujiangalia, itatusaidia hata kupunguza stress. Unajua kuna stress nyingine zinakuja kwenye maisha yetu ni kwa sababu tu hatujafanya matengenezo na Mungu. Na stress sio lazima tu ikuumize kwa namna fulani, lakini kuna kitu utakumbuka au kuna kitu kitatokea ghafla, unakumbuka kuna jambo halijakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu hakijakaa vizuri mahali. Unapokumbuka tu unarudi kwenye kile kitu, na Mungu anakupa neema ya kuomba au kufanya jambo fulani, unakuta amani inarudi. Lakini usisubiri wakati mpaka upate mateso. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika nyakati hizi za hatari, tuwe ni watu wa kujiweka tayari, wa kujiweka tayari, kujitathmini maisha yetu ya kiroho. Tunapotathmini maisha mengine ya kimwili, tuwe ni watu pia wa kutathmini maisha ya kiroho yanaendaje. Kama jana nilikuwa naweza kufanya kitu fulani, lakini nina kama kahofu na kama kawoga, basi kesho nifanye kile kitu kwa ujasiri, manake yuko ambaye ananiwezesha. Bwana asifiwe sana. Tukienda katika mfumo huo, utajikuta ni mtu ambaye wakati wote una amani, Wakati wote unamfurahia Mungu, wakati wote unampenda Mungu, wakati wote unatenda mema kwa watu. Bwana asifiwe sana. Jambo la